Kuna utaratibu sasa hivi kutokana na teknolojia inavyoendelea. Nimeulizwa swali hapa kwamba kuna walimu wanafundisha kupitia TikTok, kupitia Instagram, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na wanaruhusu simu kupigwa, wanawasikiliza watu mbalimbali ikiwemo watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. Je, darasa la namna hii inafaa?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, kwanza kama kina mama itafundishwa Qur'ani na kwa nani social media au mtandao yoni wanafundishwa Qur'ani, bora awatafute mwanamke bora zaidi, wako kina mama wanajua Qur'ani vizuri. Lakini kama umetokea anafundisha Qur'ani mwanaume na anasikiliza sauti yao, haina shida, laana sautu mwanamke sio aura. Baadhi alfuqaha wanasema sauti mwanamke aura kisahihi na kwa mujibu wa ushahidi katika kitabu na sunna, sauti ya kina mama sio aura. Lakini Qur'ani amekataza kina mama wakati wanaongea wanaume asiongee nao, kina mama asilainishe sauti yake, Kulegeza hii sauti.
Sauti yake.
Hii Qur'ani amekataza. Qur'ani anasema fayakhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, asiweke sauti yake laini. Hii Mungu anasema kwa watu wengine wanaume wana ugonjwa wa moyo, ugonjwa hii ni ya shahwa. Na Qur'ani ametaja ugonjwa ya moyo sehemu mbili tu, ugonjwa wa shahwa, matamanio, na ugonjwa wa kimunafiki.
Ndio. Ndio. Matamanio.
Fi qulubihim maradun wazadahum Allahu marada. Allah anasema wanafiki hao moyo yao umejaa ni ugonjwa, na Allah amezidishia ugonjwa. Hiyo ugonjwa ya kinifaki na kikafiri nitwa ugonjwa wa kinifaki, ugonjwa wa moyo ya kinifaki, na hii nitwa ugonjwa wa moyo wa kishahwa. Sasa Qur'an amekataza asifanye hivi. Sasa lakini Sheikh Mrisho, yuko aya nyingine Allah anaweka wazi kina mama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watauliza kina wanaume kitu wanaweza kuongea na nyuma bazia.
Ndio.
Yuko aya.
Nyuma ya pazia, kwa maana kuna pazia.
Naam, lakini sauti inasikika. Isaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab. Allah sema kama watauliza kina mama kitu muulize nyuma bazia. Na nyuma bazia sauti inasikika.
Inasikika.
Qur'an hajakataza. Alafu kina mama wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baina sahaba wanakuja, mwanamke anamuuliza Mtume kwa sauti yake, hajasema usiulize sauti, usinyanyue sauti yako mbele ya wanaume. Madama anauliza kitu kawaida, hakuna shida kwa mwanaume, ila kama nimesema baba asilainishe sauti yake. Sasa kama kina mama anamfundisha mtu Qur'ani katika social media au nani au TikTok au nini, tuseme kama imepatikana mwanamke bora zaidi. Lakini kama mwanaume anamfundisha Qur'ani kina mama, yeye anamsikiliza, anamrekebisha, haina shida, umetoa ushahidi. Lakini kina mama na kina mama bora zaidi, na tuseme haram. Na ushahidi nimetoa hapa, idha saltumuhunna mata'an fasaluhunna min wara'i hijab dhalika azka liqulubikum wa qulubihin. Naam.